Wanaume wana roho ya kutokuridhika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa. Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa, anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Yaani hapo hapo hajaishi naye tayari anachepuka kimawazo, anaanza kudaiveti hapo hapo. Wanaume mko hapa, mlio kwenye ndoa mko hapa, tulia na mkeo, mtunze, mweke vizuri. Saa nyingine anaonekana kama kokoo kwa sababu hujamtunza sawasawa. Katunze kamuke kako hako kamama hako, kaweke sawa. Kwani hao unaotembea unaoangalia barabarani huko unasema hey, wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Sasa unashindwa kuvalisha mke wako vizuri, anavaa zile nguo siku hizi tunaita juhudi kuinama, yani ile juhudi yako kuinama na kuchambua. Alafu nasema mke wangu hapendezi. Wanapendeza na juhudi kuinama. Unamletea mimafuta ya kupakaa, utafikirie mnyororo wa baisikeli anataka kulainisha, utafikiri ni vyuma vya injini. Yaani unamletea mifuta haieleweki. Alafu unaishi Nairobi. Sasa ungekuwa Kilifi, ungekuwa kule kijijini kabisa kule, ingekuwaje? Tunza mkeo. Katika vitu ambavyo havina spare tairi ni ndoa. Ni huyo huyo. Akipata pancha unga, ujaza upepo, safari iendelee. Huwezi kubadilisha. Tunza ako kamama mpaka kaonekane kama kabunge kalikotoroka vikao. Yes, piga pamba aonekane yuko smart. Mpe tu mafuta tuzuri na tu perfume, akipita watu wanamuao bila kupenda. Oh dada, kumbe wanataka